Yo, what up guys? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ni Sipiga Riba na Mbogi. Like, subscribe hapo hivyo na comment. Rada mse.
Safi sana, inakuaje?
Ah, niko fiti, niko fiti kwa bie.
Kabisa jo.
Ah, pia mimi niko sawa.
Wagwan
Sukuma na sukumana tu.
vile inafaa.
So, manze jo hapo hivyo share jo na comment. Make sure na subscribe. Eh, tuendelee hivyo hivyo.
Umesema numbers zinaendaje?
Ayo ziko fiti, ziko fiti si mbaya.
Ziko fiti.
Eh, it's quite growing.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru, tunashukuru jo.
Eh, kwa mapenzi.
Manze jo, mapenzi jo ya Maulana jo mtu wangu.
Mm.
So umecheki Gachagua akidai baba anatucheza. Nasema anacheza both sides.
Baba anacheza both sides.
Kuna vile anasema hao wanakanga hapo wakitisha do, ikikosa kutoka wengine wakuja wanawadunga.
Mm.
Do ikitoka wase wote wanatulia.
Napenda vile anamuita conman.
Eh, huyu ni conman huyu.
Ah, ah, no, anasema sababu Rao anajua ana deal na conman ndio maana lazima akuwe rada.
Inabidi kuwa rada. Ah, adina conman. So lazima nakujua.
Mm. Mm.
Manze amedai Rao anacheza both sides, of which inakanika ukweli.
Aha.
Kina Junior unakuja wanasema tuko ndani nini nini. Sasa hiyo do inatoka. Do ikikosa kutoka Sifuna anakuja anasema hatuko nini nini.
Mm. By the way, Sifuna amenyamaza sana.
So inakuwa 50-50.
Ni aje?
It seems like maybe either maybe anataka kutoka kujitoa polepole kwa ODM ama maybe anakula tu aongei, unaona table manners.
Mm. Kwa ODM. Mhm. Mm. Kuna time huu mother Gladys alikuwa anamuaccuse anapiga Ruto sababu alinyimwa CS.
Oh, alikuwa kwa CS.
Yeah, nakumbuka hiyo time but yeye akasema adai na hakuna vile alikuwa anadai sema yeah,
Ah, oh, Yeah, iko bado I think alisema bado kuna time CS itakam.
hawezi fanya, yeah.
Juu hata mimi nikifikiria hapo kupewa CS considering hawa wengine wote wazae walikuwa hapo wangekach.
Yeah.
Na wangekuwa baba tumekuwa na wewe. Umeanza kututoka. I think maybe there was some better nishikilie hii yangu yenye nimepewa.
Na okay.
Hii CS naweza ingia tupige miaka 5 alafu tuende home nitadu. Na niliachilia kiti yangu ya election.
Yeah, man. Na kuna nini like ODM wako na candidate?
Ah, baba alisema hawana. Si ndio maana nani anasema wacheza side zote mbili.
Hawana. Mm.
Hapo wanasema wao for now hawana candidate wa presidential hii 2027.
Mm.
But wanasema ni decision hatuja make.
Mm.
But for now hatuna. Unaona? But then pia nilicheki nani aliwatoka Babu.
Nani? Eh, Babu nimemcheki amewatoka.
Yeah. Akaenda akasema Kalonzo 2027.
Mm.
I think pia ana get ready for nini. Juu unajua lazima pako na zile za utaweza.
Yeah.
Eh, bila baba utaweza. Lakini uko ile ya Z, nitapiga hii kitu.
No, I think
Watu si wako nyuma yangu, nitaipiga.
yeah.
Of which inaweza, eh.
Ataweza, ataweza.
Babu ataingia hapo.
Ataingia. Noma yake tu ni ile moja tulisema, but I think
Yeah, akaweza kuinini, hata nashuku asi avoid haiface.
yeah. Yeah.
Unaona?
Mm.
Ni hivi ndivyo ili happen. Na nilikuwa msee mdogo.
Mm.
Niko mafutani, nimejipini na shit ika happen.
Yeah. Mm. Yeah.
I think akaiface vizuri.
If all it comes up anyway, if haita come up, yeah.
In any way juu hata akienda kuulizwa maswali hata nini.
But it come up, haifai kuwa story ya kuiavoid, unaona. Just talk it.
Nafaa tu head on.
Yeah.
Ya, na mimi ningekuwa nasema huyu kijana kila mwezi nitakuwa namrushia mita from my business.
I think even people wanaweza
Nita make sure hata kama huwezi fanya shit, kila kitu ningetaka kufanya ile inafanyika. I think akaiface vizuri, anaweza nini move around hiyo stuff.
So tukiwa tu hapo kwa kucheza both sides, kuna vile pia nani waitaje huyu jamaa Kioni
Ah, Kioni. Wewe anakuanga ni SG wa Jubilee.
wa Jubilee, kuna vile pia amesema Gachagua bado anacheza both sides, ako bado na Ruto kiplan but
Na utafute kijana pia wa. No, Riggy G anacheza both sides. Na hapa nje anakuja anatucheza. Ati anataka kugather the numbers. So next time akikam ni hiyo.
The last minute akuja kusema unajua watu ni kuongea, tumeongea tukasikizana, yeah.
Watu ni kuongea Na the country is important than an individual sijui nini.
Alafu ukisikiza jana tulikuwa tunasema story yake vile akiongea unasikia umeona huyo mtu amesema yaani hata vile analeta story yake hata amuiti jina yake, umeona huyo mtu ameenda huko kuongea sijui anafanya nini bla bla bla, then the last minute ukuje kusikia manze ati tumeongea tukasikizana, the country is more important than individual.
Yeah.
Unasema yenyewe politics jo, it's a dirty game.
Najua ni game.
Walai.
Alafu najua ni hii tuko kwa game. Sasa lazima pia ucheze game. Unaona?
Yeah.
Kama Ruto na hey, Kairi.
Lazima ucheze ikae real. So wanaweza kuwa tu wanajua whatever they are doing.
Ah, hapo after hiyo stuff yote anaambia ni aje nimekudunga kiasi lakini usijali.
Yeah.
Juu after kama baba na Ruto leo wako pamoja.
Yeah. Of course, yeah, that I know happens, yeah.
Ah, hii ni game. Lazima unakuja mchawi, mwizi, mchawi, mwizi.
Yeah.
After some time naleta hiyo story ya country.
I had the same. I say huenda like umeenda campaign zako this area, huu mwingine ameenda the other area, unaenda una attack pia na attack, alafu jioni wanapatana, lakini msee hiyo ilikuwa ash.
Yeah. Hiyo ilikuwa ni ngori. Unaweza pata hata in between hiyo campaign tutapata na maybe ile hoteli tunaishi ndio mnaishi. No, by the way ni aje fiti fiti.
Hakunanga hiyo, and I think at that top level hakuna enmity.
Hakunanga enmity. Hiyo ni hapana. Sisi ndio sasa hapa chini sisi ndio mafala.
Enmity iko tu hapa kwa ma followers, yeah, which ni kitu tunafaa kuwa tunasoma pia.
Na considering hawa wasee watu wao wako chuo moja.
Tusibebe ufala.
Unajua si ati saa zingine tunaassuming hana watu hiyo wako shule.
Yeah.
Saa hizi unaweza pata kuna watu wako chuo na wote wako chuo pamoja.
Exactly, man.
Na wanapatana almost daily wakidrop watoto na nini. So inakuwa ni watu wetu ni mabeshte, sisi ni mabeshte, lakini hapa mbele na ma business partners.
Yeah.
Hapa mbele ndio tu tunakuja tunacheza na wasee. So hapa sisi ndio mafala, lakini hawa wasee wako pamoja.
Yeah.
But then nimecheki Litin ni kama wamerudi ama walikuwa fanya nini leo? Ni hizo ma preparation.
Kumekuwa ma meeting, parents meeting hapo. Yeah, na huu msee sijui jina yake. I think he spoke sometimes back about alikuwa anaongea kuhusu nani? Ni supporter Ruto. I don't know who the guy is kwa government, yeah.
Sasa tuweke hapo hivyo video itakuwa inacheza.
So amekuwa akisema au vijana their actions ni equivalent na za criminals, like what they did, si hakuna mtu anaweza fanya hivyo.
No. Ah, ni nani ni politician wa Kericho. Nimeona huyo msee mslim fulani nimemuona namuona anaendanga Citizen kwa na kina Sifuna.
Anaitwaje? Brown, yeah.
Nimemcheki.
Yeah.
But come to think of it, of late kumekuwa na nini mingi sana. Hizi staff chuo wana strike.
Yeah.
Zinagonga kugonga.
Zokuwa sometimes back pia inakuanga like exam fever. Wase wanaogopa tu.
But sasa what if tuseme kuna shida, tuangalie education. Hii stuff tumesoma sisi. Watu wenye wako mbele yetu waliisoma. Tena kwa nyuma yetu wameisoma na kwenye wako chuo saizi wanasoma the same thing.
Yeah.
What if tuichange? Naona vile sijui CBC imefika how far. I think iko implemented.
Yeah.
Pia high school wa change. Yeah, it making sense. Hiyo kitu ni ngumu. Shit.
Ni ngumu, alafu it doesn't place people in the job market vile unasoma, lakini it doesn't align na, yeah, wanafaa kuweka design ya you choose, you like una follow your career path.
Na haisaidii. Haikuplace. Unauma nje. Kitu tu naweza
By the time sana fika high school, I think they have decided, mi nataka kuwa farmer.
Nitafollow hii. Nataka kuwa farmer. Hata ndio nilikuwa nataka kusema kitu yote tu hadi wa leo naweza sema naweza apply ni farming tu, agriculture peke yake.
Yeah, yeah. Nataka kuwa engineer, nataka kuwa this, so yeah, na una focus.
Naenda hii side. Naenda hii side. Pasi hii side.
By the way inakuwaga fiti cause mi na check it kwa high school kwa tuna like tuko overloaded, alafu 2 years unasoma agriculture, unasoma business, unasoma computer, unasoma this, then ukifika form 2 unaenda kuzidrop tena, so unashindwa zilikuwa za nini bana.
Mara tena ati drop. Ni ya nini mlikuwa mnanisumbua? Eh? Nikiingia pale unataka kuwa nini? Nataka kuwa lawyer.
Yeah.
Haya ni hizi.
Wanafaa, yeah, wakuwe guided by their parents, by their teachers.
Na hii ndio unapofikia hapa na hapa na hapa na hapa. Unaona?
Kukuwe tu na counselors like unataka kukua nini. I think such ni kama vile mkiwa class 8 when you are about to sit for your KCSE, mnasaidiwa kuselect
Ndio nikichoose pia na choose to my nini. KCPE.
yeah, KCPE, right? Yeah. Kuna hiyo school selection, the way they are taken through the process. So pia wakienda high school pia kukuwe na someone to guide them, to take them through the process ya career selection.
To guide them na nini. But then, juu I think hiyo waka consider kuzi review, kuna more reasons wase wana strike.
Yeah.
Juu hii haiwezi make sense. Hii kitu tumeishi kusoma. Haiwork hii.
Ulisoma geography?
Nilidrop.
Oh.
Nisikia rock rock.
Yeah, exactly, ndo nilikuwa nataka kuuliza sasa.
Adai ndio.
Rocks hapo jo.
Yeah. Mimi nilikuwa na uma nje mbaya, nikadai hii iwezi. Hii inafaa iangaliwe, kuna vile kuna kitu haiko sawa. Kuna vitu tuko tunasoma na it make sense.
Yeah. Ndio unaona, I think ni the no wonder unapata these politicians tuko tunasema most of them their kids wanasomea ama kama ni shule iko mtaa but imeadopt curriculum ya nje, si yetu ya yetu jo.
Ni international. Ya nje. Si yetu ya nini. Haisaidii man. Na hata nije kuangalia nini nimetumia so far. Hakuna.
Hakuna. Even sometimes I was like, "Ai."
Ni school fees tu nilitumia, naweza irudia niambie zi. Ama nipele tunafaa kuwapeleka kwa koti. Since nisome haikunisaidia. Mimi nasema hii mlinicheza. This is a scam.
Yeah.
Nataka doo zangu. Acha nione kazi itanisaidia saa hii. Juu so far sioni.
By the way, sahii ukipata hiyo ganji unaweza fanya kitu ya maana.
Ai, farming quick fast hapo.
Yeah.
Kuku kama siku kuna msee ni bilionea juu ya kuku.
Yeah, bana.
Imagine tu ukaanza tu na mayai 5. Zihatch.
But it's not easy. I think anarun hiyo biz yake aje na akuangi hapo.
Hapo hakuna biz hapo. Kuku ni sisi. Sisi I think ndio anaita kuku.
Sisi ndo tunaitwa kuku.
Alikuwa MP wapi huko Eldoret North something.
Yeah.
I think hao ndio kuku.
Hao ndo alikuwa kuku then.
Hao ndio alikuwa anawaibia juu vile yeye ukiangalia kwani hizo kuku.
The then kuku. Yeah. Sasa sisi ndo kuku wa Kenya wote sasa.
Sasa sisi ndio kuku sasa sisi wote. Juu kuna vile hapana, huyo jamaa ametucheza for long.
Yeah.
Anyway.